Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne ya tarehe 23 Januari 2024, juma la tatu la kipindi cha mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 aya 12 hadi ya 15 na aya 17 hadi ya 19, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 3 aya 31 hadi ya 35. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje, wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika tafakari yetu ya leo tunaongozwa na wazo kuu: undugu wa kweli ni baraka. Mungu anatupatia baraka nyingi sana, na baraka hizo zinatokana na uhusiano kati yetu na Mungu. Uhusiano huu ndio undugu. Kristo analeta mbele yetu baraka ya kuwa ndugu zake. Anatufundisha kwamba kwa utii na kwa kulisikiliza neno lake tunashirikishwa baraka za kuwa ndugu zake, ambao ndio undugu wa kweli. Ndugu zangu wapendwa, katika tafakari yetu ya leo tunaona Yesu anatoa majibu ambayo yanawashangaza wengi. Yesu anatoa majibu yenye muonekano wa kuwakataa ndugu zake wa damu. Hali hii inasababisha sintofahamu baina ya watu. Lakini kimsingi Bwana wetu Yesu Kristo hawakatai ndugu zake, bali anatufundisha kwa kutusisitiza kuwa undugu wa damu pekee hautoshi, bali undugu wa kweli unapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, kupitia somo hili Yesu anaweka mbele yetu masharti au vigezo vya undugu wa kweli ambavyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, undugu wa kweli unakuwa na mlengo mmoja. Wale wanaolisikiliza na kuliishi neno la Mungu, lengo lao ni moja, yaani kumjua na kumfuasa Kristo. Pili, undugu wa kweli unajengwa na utii. Wale wanaosikiliza na kulishika neno la Mungu wanaunganishwa na utii kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tatu, undugu wa kweli unakuwa na shabaha moja, yaani wale wanaoyatimiza mapenzi ya Baba, shabaha yao ni moja, kuurithi uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, undugu wetu wa kibinadamu una changamoto nyingi, umejaa udanganyifu, masengenyo, unafiki, tena ni wa muda mfupi tu. Lakini undugu wa kimungu hauna kikomo na hutuletea furaha ya milele. Kumbe ndugu zangu, kifungo cha uhusiano kati yetu na Kristo ndiyo undugu uliopo wa kipekee. Kwa hiyo Kristo Yesu anatufungamanisha, anatuunganisha na anatufanya tuwe ndugu zake kwa kulisikiliza neno lake, Yaani kuyatimiza mapenzi yake. Undugu unaotimiza mapenzi ya Mungu unachochea upendo, kusaidiana, kusikilizana, kushauriana kindugu, kuishi pamoja, kufarijiana kwenye shida. Kumbe basi, ndugu zangu wapendwa, shabaha ya Yesu katika fundisho hili ni kuonesha upendo mkubwa kwa wale ambao wako tayari kuzishika na kuziishi kiaminifu sheria zake. Undugu wa kweli ambao ni baraka ya kuwa ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo hauelezwi katika dhana ya kimwili, bali umejikita katika utayari wa kuyafanya mapenzi ya Mungu, yaani kulishika neno lake na kutenda yaliyo mema siku zetu zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Augustine Kavula kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.